Rejea humu nchini tukiangazia tu siasa, naibu wa rais William Ruto anamshutumu kinara wa ODM Raila Odinga kwa kile anachosema ni kumtumia Rais Kenyatta kutimiza azma yake ya kuwania urais. Ruto ambaye alikuwa anafanya kampeni Kitui anasema anaheshimu uamuzi wa rais kumuunga mkono Odinga, akisisitiza yuko tayari na jeshi lake kumenyana nao. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Wale wako kwa mahoteli.
Ziara ya Kenya Kwanza leo ilibisha hodi kaunti ya Kitui alikoendelea kunadi sera zake. Ruto anadai kwamba handisheki kati ya Rais Kenyatta na mpinzani wake Raila Odinga ndiyo chanzo cha masaibu ya serikali. Ruto hata hivyo ameweka wazi kwamba Rais Kenyatta sio mpinzani wake ila ni mrengo wa Azimio.
Mimi naheshimu rais, amesema yeye anataka kwa sababu ya demokrasia anataka kwenda kuunga mkono Bwana Kitendawili. Lakini Bwana Kitendawili ajue mashindano si kati yangu na Uhuru Kenyatta. Mashindano ni kati yangu na Bwana Kitendawili. Na sasa Bwana Kitendawili, usiende kusimama nyuma ya Uhuru Kenyatta. Hapana. Hapana. Wewe toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi.
Legacy iliharibiwa tangu mambo ya handshake. Mimi nawaomba Wakamba wenzangu tuungane pamoja, tutengeneze hii serikali, na mkumbuke hatutengenezi serikali ya William Ruto, tunatengeneza serikali pamoja na William Ruto.
Wanamshutumu Odinga wakisema anamtumia Uhuru kutafuta urais, huku akitoa wito kwa Rais Kenyatta kuzingatia historia akidai kwamba ataadhibiwa kisiasa.
Ameleta mradi wa Raila, na huu mradi pia utashindwa kama wake ulishindwa 202, kwa sababu wananchi wa Kenya wana haki na wanataka kuwa na uwezo wa kuchagua rais wao. Hawatashurutishwa na mtu yeyote kuchagua mtu mwenye hawataki.
Rais wetu Uhuru Kenyatta amemtizama huyu Tinga Kitendawili, akaona kwamba Kitendawili amepoteza network, ameanza kuchanganyikiwa na hataki kuacha urais kwa mtu ambaye ako sober. Anataka kuachia mtu ambaye amechanganyikiwa, ndio iwe yeye ndio ana control hii serikali ambayo itakuja next time. Na ndio sababu unaona yeye anafuatilia sana, iwe ni yeye atachagua nani atakuwa deputy, ndio iwe pia ni serikali yake.
Kadhalika, mbali na kujenga uchumi, wanasema watapigania nyongeza ya pesa kwa serikali ya kaunti ili kuboresha maendeleo.
Kuna mahali yote barabara alipanga ikajengwa? Umesikia ameunganisha stima mahali popote? Mlisikia alifika Mwingi hospitali kupanga yoyote?
Na hapa pia walikuwa na la kusema kutokana na matamshi ya rais dhidi ya viongozi wa kanisa wanaomuunga mkono Ruto.
So we are asking His Excellency the President to stop fighting the church, because fighting the church will not take him very far. Kweli si kweli? Kweli si kweli? We want the president to respect the church, to honor bishops, and he should stop saying that bishops are conmen and thieves. Let them fight with us. We are politicians. We will answer him.
Ruto anatarajiwa kuondoka nchini wikendi hii kwa ziara ya siku 10 nchini Marekani na Uingereza. Atakutana na wakuu wa serikali, usalama na hata wanadiplomasia kuuza baadhi ya ajenda zake. Kevin Mutai, NTV.